Zipo sifa nyingi zinazomhusu CR7 ama zinazomwagiwa kwa CR7 Cristiano Ronaldo, ukiachana na yeye kuwa mchezaji wa kwanza wa kiume katika historia kufikisha mechi 200 za kimataifa kuliko mchezaji yoyote wa Ulaya. Ana sifa nyingi ikiwemo mfungaji wa magoli mengi katika historia ya soka la kimataifa.
He's hunting for a hat-trick. There's Bale. There's Ronaldo. There's a hat-trick! Classic Cristiano!
Lakini pia anashikilia rekodi ya mataji mengi zaidi ya UEFA Champions League na mabao mengi zaidi katika historia ya shindano hilo. Lakini hii leo nitakupa historia fupi ya maisha ya CR7 kutoka kwa mama yake Bi Maria Aveiro. Huenda wengi hamumfahamu CR7. Je, unafahamu kuwa aliwahi kufukuzwa shule na kuendelea kabisa? Basi kaa na mimi.
Who's the best player in the world ever?
For me, the best player in the world ever, Diego Maradona. Me.
Katika kitabu cha mama yake Ronaldo kinachoitwa Mother Courage, mama mzazi wa Ronaldo, Maria Aveiro, anaeleza jinsi alivyofikiria kuitoa mimba ama kutoa ujauzito wa Ronaldo wakati huo kutokana na umasikini na tabia ya mume wake juu ya pombe. Ronaldo hakuwahi kuwa na majina ya utani, lakini mama yake alimuita Cry Baby na Little B. Walimuita mtoto wa kupenda kulia kwa sababu angelia kila wakati ikiwa mambo hayakuwa sawa. Huenda wakati mwingine angepigana na rafiki zake uwanjani, Ronaldo angelia sana kama njia yake ya kutatua mgogoro. Ikiwa akicheza mpira na marafiki zake na hakufunga, Ronaldo angelia mpaka nyumbani, mama yake alisema kwenye kitabu hicho. Labda nikuambie tu, Ronaldo hakuwahi kufanya vizuri shuleni na alifukuzwa. Inasemekana kwamba hakupenda shule kwa sababu iliyomfanya afukuzwe ni kutopenda shule, na alimrushia mwalimu wake kiti na kitendo ambacho kilionyesha kutoheshimu na hatimaye kufukuzwa. Na cha kufurahisha zaidi ni kwamba mama yake aliamua kumsaidia kuzingatia soka badala ya kumsajili katika shule nyingine. Hivyo ndivyo alivyoanza kucheza rasmi semi-final professionals akiwa na umri wa miaka 14. Kibongo bongo hapa ungehamishwa shule moja kwenda shule nyingine. Je, ingelikuwa ni wewe sasa hivi ungekuwa unafanya nini? Hilo ni swali tu, lakini kwa Ronaldo alipokuwa na umri wa miaka 14 alianza semi professionals. Lakini pia alipofikisha miaka 15 aligunduliwa kuwa na tachycardia, yani hali ya moyo kwenda mbio, ambayo ilimaanisha mapigo yake ya moyo yalikuwa juu kuliko kawaida. Hata akiwa amepumzika ama kulala, mapigo yake ya moyo huenda kasi sana. Hali hiyo ingeweza kumlazimu kuacha kucheza soka, lakini kwa bahati nzuri iligunduliwa mapema na kutibiwa kabla halijawa tatizo kubwa. Hivi sasa yuko salama. Je, unafahamu kuwa Cristiano Ronaldo alipata jina lake la pili kwenye jezi yake ya Real Madrid? Cristiano Ronaldo alizaliwa kama Cristiano dos Santos Aveiro, lakini baba yake ambaye alikuwa shabiki mkubwa wa rais wa wakati huo wa Marekani na mwigizaji wa zamani ambaye aliitwa Ronald Reagan aliamua kumpa mtoto wake Cristiano kwamba aitwe Cristiano Ronaldo, jina ambalo alilipenda na jina ambalo alifurahi mtoto wake aitwe hivyo hata anapocheza uwanjani. Hivi sasa mnamuita CR7. Sporting Lisbon walitembelea klabu ya vijana wakati huo ya Ronaldo na kusema kwamba yeyote aliyefunga mabao mengi atapata nafasi kwenye akademi yao. Ronaldo na rafiki yake Albert Fantrau ambaye mnamfahamu mpaka sasa anaishi maisha ya kifahari walikuwa kwenye timu moja na wote walifunga mabao na kuifanya timu yao kuwa mbele kwa mabao 2-0. Kwa bao la tatu na la mwisho Albert alichukua karibu na wavuni, lakini bila ubinafsi akampa Ronaldo mpira ili afunge na kumpa njia ya Ronaldo kuchukuliwa kwenye akademi hiyo. Ronaldo alichukuliwa katika akademi hiyo, na alipomuuliza rafiki yake Alfred kwa nini alikataa kufunga na kupata nafasi hiyo, Albert alisema ana uhakika Cristiano Ronaldo ni mchezaji bora kuliko yeye. Ronaldo hakuwahi kusahau ishara ya wema ya rafiki yake, kwani hivi sasa Albert anaishi maisha ya starehe na katika nyumba nzuri na familia yake.
Licha ya ukweli kwamba hana kazi, Ronaldo ndiye anayemtunza na ni marafiki wakubwa hadi leo. Kama una rafiki ambaye anakujali na kukupa nafasi, mpe nafasi kwanza. Je, unaweza kufanya hivyo? Cha kufurahisha zaidi, mwanasoka huyo pendwa hana tattoo yoyote kwenye mwili wake kwa sababu tu hutoa damu mara kwa mara. Hiyo ndo maana unamwona mpaka sasa Cristiano Ronaldo na umaarufu wote hana tattoo hata moja. Lakini pia unapaswa kutambua kwamba baada ya Michael B. Jordan na LeBron James, Cristiano Ronaldo anakuwa mwanariadha wa tatu kusaini mkataba wa maisha na Nike wa mwaka 2016, na kwa mkataba huo unatarajiwa kuingiza dola bilioni 1 katika maisha yake yote kila siku, na inaweza kuchukuliwa kuwa moja ya mikataba mikubwa zaidi ya udhamini ulimwenguni kwa nyota wa michezo kama yeye. Hiyo ndio historia fupi ya CR7. Comment below, tuambie nini unakifahamu, sifa gani unayoifahamu kutoka kwa CR7, Cristiano Ronaldo.